Amefanya nimelala vizuri sana. Niwaambie ni nani? Kuna kijana mwingine hapa anaitwa sijui Mwarabu. Amenipanga. Asante. Haya, haya, asante, asante. Asante. Sasa huyo kijana, asante sana. Thank you. Nyamaza vuvuzela, nyamaza. Huyo kijana mimi ningependa kumwambia kwa niaba ya watu wa Kakamega, nimesema asante kwa kunitunza kulala hapa vizuri. Jambo la pili, ningependa kuwakumbusha kwamba kuna jamaa jangili muongo ambaye alikuja hapa na akadanganya nyinyi na akadanganya Wakenya. Ningependa, sitaki kusema jina yake, nataka musikie ile ambaye alidanganya Wakenya. Hebu DJ tucheze tuone, sikie hiyo. Sikia. Sikia.
Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ruto ni muongo, sio muongo? Ruto ni muongo, sio muongo? Huyu Ruto alitudanganya kwamba atainua maisha ya Wakenya kutoka bottom kuenda up. Ameinua ama hajainua? William Ruto alidanganya Wakenya kwamba atashukisha ushuru. Ameshukisha ama amepandisha? William Ruto alidanganya Wakenya kwamba atashukisha bei ya mafuta. Amepandisha ama ameshukisha? Huyu jamaa, vuvuzela sikia, huyu jamaa amedanganya mpaka juzi wale Waswahili, ile komiti ya kutengeneza kamusi ya Kiswahili wameamua kwamba jina ingine ya uongo kutoka leo itaanza kuitwa Ruto. Sasa wewe mtu akikudanganya unaambia wewe mtu, wewe wacha kuni Ruto, sababu Ruto amekuwa muongo. Nataka nikisema William Ruto mnasema muongo. William Ruto, William Ruto. Jambo la pili, ningependa kuwakumbusha kwamba kura ambayo inakuja in 2027, musisahau William Ruto ndio aliua Gen Z wetu wakati ya maandamano. Tumeona kwamba the Kenya Human Rights Commission imesema kwamba Gen Z 364 walipigwa risasi, wakanyongwa, wakarushwa kwa mtoni. Munakumbuka wakati Gen Z walikuwa naandika kitu kwa WhatsApp ama Twitter ama wanachora cartoon ambayo iko na kichwa sharp, William Ruto alikuwa anatuma polisi wana abduct Gen Z, wanawanyonga, wanaweka kwa magunia, anatupa. Sasa mimi nimesikia kwamba William Ruto ameamua, kwa sababu kura inakuja next year, anaamua kudanganya hizo familia ati awaite State House awacompensate na shilingi milioni 3 3. Sisi kama chama cha DCP tumesema ile siku William Ruto ataita hao wazazi kule State House, sisi tutapeana namba ya William Ruto ya M-Pesa. Wakenya wote watumie William Ruto shilingi moja moja, ijae ifike milioni 3. Pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama milioni 3 inatosha maisha ya mtoto wako. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? I